Namshukuru Luba muumba pekee wa kweli ambaye nimetuwezesha tena ndugu zangu kukusanyika siku ya leo ambayo ni Jumapili nyingine. Ni kwa udhihirisho wa neema yake kwamba sote tunapumua bado, na mtu anapozaliwa lazima atafariki. Hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo watu wanaogopa kifo, sijui wa nini wanaogopa kifo. Ukiogopa kifo, yani usikubali kuzaliwa. Bah, imani utasema mbona msikubali kuzaliwa, ningali mtoto mtajua namna gani? Lakini hivyo kwa sababu kuzaliwa ni kifo na kifo ni kuzaliwa. Lakini cha msingi tunapokuwa hapa sasa, ni vema kufanya uamuzi ambao ni mzuri kabla ya kuondoka katika hali inayoonekana, na uamuzi ndio huu ambao umeuchagua, kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Raha ni zipo, lakini ni za muda tu mfupi tu, hizi raha za hapa, lakini raha ambayo ipo katika agizo kuu la vitu, ingawa sijafika, lakini ndio tumaini letu na ndivyo tunavyoelezwa, ni kitu kingine tofauti na haya yote ambayo tunayapata kwa siku ya leo, za nyakati hizi. Namshukuru mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, mwalimu pekee ambaye hana wa kulinganishwa naye. Siku ya leo ndugu zangu, tutaenda kuzungumzia tema ambayo wengi hadi muda huu hawajaipenya vizuri. Ni tema ambayo walio wengi hawajaipenya vizuri, ni kuhusiana na tukio mbalimbali ambazo zilitukia wakati ambapo Kristo ambaye ni Joki Sababana, hapana Yesu Kristo aweza sijue no, huyo hajawahi kuwepo. Kristo wa kweli ambaye ni Joki Sabe, kipindi ambapo alipofufuka kuna matukio kadhaa yaliyotukia. Sasa kati ya matukio tutaenda kuyaongelea, alafu mtaenda kupenya ni nini ambacho kipo. Mafundisho ya leo kwa baadhi yatakuwa ni magumu, lakini kikawaida sio magumu. Ndio maana naomba utayari ili kwamba mpate kupenya kile ambacho kipo, kwa sababu ni mafundisho mazuri kama kawaida, kama gisi mnavyojua. Kwa wale ambao waliowahi kusoma Biblia za kisasa, sautema itakuwa ni udhihirisho usiotarajiwa wa Kristo. Kwa wale ambao wanapenda tema, yani udhihirisho usiotarajiwa wa Kristo. Ndio maana nikasema wale ambao wameshawahi kusoma katika Biblia za kisasa kuhusiana na kufufuka kwa Kristo, mnaweza mkasoma kwamba baada ya ufufuko wa Kristo aliwatokea mitume kadhaa, na tunajua, na kwa namna mbalimbali mara kadhaa. Hayo matukio yote mnaweza mkayasoma baada ya kufufuka kwa Kristo. Lakini hapa hatutazungumzia matukio yote yaliyotokea, hapana, ila tutagusia tukio moja ambalo lilitukia, ambapo alitokea baadhi ya mitume, na hapo sasa ndipo tutaenda kuingia kiundani ili mjue ni nini kilichotendeka siku hiyo na kwa nini aliwatokea hao mitume. Mwelewe vizuri, kwa nini aliwatokea hao mitume. Ndio maana kabla ya kuingia, mnatakiwa kujua kwamba kabla ya udhihirisho unaoonekana wa Joki sababu ni Kristo wa kweli, mzaliwa wa kwanza, yaani uwepo wake ulikuwa tayari ni siri kubwa, yaani ni swala la ajabu kuhusiana na uwepo wa mzaliwa wa kwanza. Ndio maana manabii wakuu walitabiri kuhusiana na ujio wa mzaliwa wa kwanza. Kadiri muda ulivyoenda katika kila nyakati, manabii waliotokea walioteuliwa na neno la Luba waliongelea kuhusiana na ujio wa Kristo kudumane mola, Kristo wa kweli. Kwa hiyo kilikuwa kipindi ambacho walio wengi walikuwa wakitarajia waone ni nani huyu mwanaume ambaye atakuja, tofauti na wakati huu ambao sisi tunaishi kuhusiana na ujio wa mzaliwa wa pili. Hawa majambazi walivuruga kila kitu, na ndio maana ilikuwa vigumu sana kwetu kutambua kwamba mzaliwa wa pili atakuja. Lakini pamoja na hivyo, kulibaki ishara, alama mbalimbali ndani ya hizo Biblia za kisasa, ambapo nasi pia tukatambua tukasema kwamba haya walikuwa wanaficha, lakini kweli kweli yalikuwa yameandikwa. Ndio maana tutaingia ndani ya Kalata Mbale Bibèl, kitabu cha ukweli ambapo hakuna mkanganyiko wala kosa lolote, katika kitabu cha Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli, sura yake ya 60. Nimeongelea kuhusiana na Kalata Mbale, lakini ni Kalata Ndimsi.
Ni Kalata Ndimsi, kumrazi, ingawa hakuna yes. Kuhusiana na wale ambao wako na Biblia Kalata Mbale ni katika tu hiyo hiyo Kalata Mbale kwenye sura yake ya 60. Ni hapo hapo tu, lakini hapo tutazungumzia kuhusiana na Kalata Ndimsi ambaye ni kitabu cha maajabu. Kwa sababu najua kwamba wakati ambapo tunapoingia ndani ya Kalata Ndimsi, yani ni manabii, ni mitume wenyewe wanaozungumzia historia ya mambo yaliyotendeka. Yaani sio kwamba nimeambiwa. Ni kama vile leo wewe ulikuwa hapa siku ya Jumapili, ni wewe mwenyewe unahadisia kile ambacho kilitendeka. Imani alikuwa hivi, alizungumzia hili na hili na hili. Sasa na mimi nikauliza hivi, nikafanya hivi. Yaani ni historia yako wewe mwenyewe ndiyo unayoelezea, kwa sababu wewe mwenyewe uliishi hiyo historia. Sasa hapa atakayeelezea hii historia hapa, kutakuwa watu wawili ambao wataongelea hii historia katika sura hii ya 60. Wa kwanza atakayezungumza ni Dale, ambao wataita Petro Kefa, Pierre, Peter. Huyo ndio atakuwa wa kwanza kuzungumzia, na kidogo pia kutakuwa mwingine ambaye aka mkono kanini yako kutakuwa mwingine ambaye ataingia kidogo, ambaye ni Lucky Sabe, ambao wataita kwa jina la Yohana. Lakini mwende polepole, muwe makini, nasema muwe makini ili mwende kupenya haya mafundisho ya siku ya leo. Ndio maana tunaanza kwenye sura ya kwanza, sura ya mstari wa kwanza ya sura ya 60, yani Kudumanemula sura yake ya 60 mstari wa kwanza inasema hivi: muda fulani baada ya Jokisabe kufanya miujiza zaidi iliyojulikana na walioanzishwa, alijionyesha tena kwetu sisi mitume wake. Ndio maana nikasema anayeelezea hapa historia ni Dale kwanza, ndiye anayezungumzia hapa. Anasema kwamba muda mfupi baada ya Jokisabe kufanya miujiza kadhaa, alifanya miujiza ya kutosha sana, na miujiza hiyo inajulikana na wale walioanzishwa, kwa sababu sio miujiza yote ambayo aliyoifanya hadharani. Sasa baada ya hapo, wanasema kwamba alijionyesha tena kwetu sisi mitume. Wakati wanaposema ndani ya maandiko kwamba alijionyesha tena, ina maana kwamba kuna wakati mwingine ambao alijionyesha. Kwa hiyo huu ni wakati wa pili, aidha wa tatu, yaani kabla ya hapa alikuwa tayari ameshawahi kujionyesha tena kwa mitume. Ndio maana ili neno hapa tena linatokea. Hivi ndivyo watu wanasoma ili kwenda kupenya maandiko gisi yalivyo. Hapa hakuja kuwa kigumu, inaeleweka vizuri na hayataki kuwa magumu. Hili tukio hata ndani ya Biblia za kisasa waliliongelea, lakini walibadilisha kama gisi mnavyojua, na wakaweka uongo, wakadanganya, na hawawezi na hawatakiwi kutambua kiundani zaidi sana maana ya hili jambo, tukio lililotukia wakati huu. Wote wanaojiita kwamba ni manabii, mitume, nawaambie hata wafanye nini, hawawezi kufafanua ni kitu gani ambacho kilitendeka katika kipindi hicho, wakati ambapo Jokisabe aliwatokea baadhi ya mitume. Sasa wakati ambapo Jokisabe alipowatokea hao wanafunzi za mitume walikuwa akina nani na walikuwa wangapi? Majina yao waliitwa nani? Na ikiwa sio wote, na kweli sio wote, sio wote, hawakuwa 12 kwa sababu tayari tunajua kwamba Suma alikuwa hayupo. Hawakuwa 11, hapana, lakini kuna hesabu fulani ambayo ilikuwepo hapo. Na kwa nini wao na sio wote? Je, inapenda kumaanisha kwamba hao mitume ndio walikuwa muhimu sana kuliko wengine? Jibu ni hapana. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba hata majina yao, majina ya mitume waliokuwa hapo kwa siku hiyo na maana sana tena sana. Kwa ndio maana tutaingia kiundani ili muende kuona ni nini ambacho kipo. Muda fulani baada ya Jokisabe kufanya miujiza zaidi iliyojulikana walioanzishwa, alijionyesha tena kwetu sisi mitume. Mitume wake tulikuwa saba. Tulikuwa saba kwenye ukingo wa ziwa, na hivi ndivyo alivyojionyesha.
Kwa hiyo Dale anaanza kuelezea kwamba walikuwa ni mitume saba, hapana nane, hapana sita, saba. Moja kwa moja kila mmoja atajiuliza, kwa nini saba? Kwa nini saba? Na hiyo saba inadhihirisha kitu gani? Na kwa nini Jokisabe aliamua kwa wakati huu kwenda kuwatokea hao mitume saba? Kwa sababu andiko la Kudimanimula sura yake ya 60 mstari wa kwanza, Jokisabe kitendo cha kuwatokea hao mitume saba halitaka tuishi tena, mwelewe vizuri, tupate tena kumbukumbu kuhusiana na historia ya uumbaji. Yaani tukumbuke tena nami ilivyokuwa kipindi cha uumbaji, mambo yalikuwa namna gani, kile kilichotokea kwenye mwanzo wa uumbaji wa hali inayoonekana, na kuonyesha namna gani hali yake ilivyokuwa yeye Jokisabe baada ya kufufuka. Kwa hiyo ataenda kutuonyesha mambo mawili. Kitu cha kwanza, kutukumbusha kile kilichotendeka katika wakati wa uumbaji, na cha pili, mitume na sisi ambao tunapata mafundisho haya kwa siku ya leo tujue Jokisabe baada ya kufufuka alikuwa namna gani. Haya ndio mafundisho ambayo mtaenda kupata kwa siku ya leo. Hicho utofauti wa Jokisabe kabla ya kufariki na kufufuka na yule Jokisabe ambaye aliyefufuka sasa alikuwa namna gani, na anatupeleka moja kwa moja kwenye uumbaji wenyewe. Ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Bebotedi ndani ya Bibèl Kalata Mbale aiza Kalata Ndipsi sura yake ya kwanza mstari wa pili inasema namna gani? Inasema hivi: Masima wase, yaani sayari ya dunia, ilikuwa wingi wa maji ya awali bila maisha ya kimwili na yalisimamishwa katika ukuu wa ulimwengu unaoonekana. Giza la ajabu lilifunika shimo lenye kina kirefu sana, na udhihirisho wa mapenzi ya Luba kupitia neno lake bado ulitumia talanta yake ya kuzalisha juu ya maji ya awali kutoka nje ya pazia kubwa, yani nje ya ulimwengu. Kwa hivyo roho saba, ndugu zangu, roho saba zenye nguvu za ajabu za agizo kuu la vitu zilianza kutembea juu ya maji ya awali kutoka zaidi ya pazia kubwa. Kulikuwa na kelele na sauti zisizoweza kuelezwa ambazo haziruhusiwi kwa mtu kujieleza. Kwa hiyo tumeona katika Kudumanemura 60 kwamba mitume walikuwa saba, ndio walikuwa mitume saba ambao watawakilisha roho saba zenye nguvu za mwanzo wa uumbaji wa hali inayoonekana. Sikilizeni kwa makini. Mitume saba watawakilisha roho saba waliokuwa wakitembea juu ya mangamba, juu ya maji ya awali, maji ya kwanza, wakati ambapo ulimwengu aiza hali inayoonekana inapoanza kuumbwa. Musikilize kwa makini. Kwa hiyo Jokisabe anaturejesha kwanza uumbaji ulikuwa namna gani kupitia tukio ambalo litatukia kwa mitume wake hao saba. Sasa na ukingo, kwa sababu tuliona kwamba walikuwa kwenye ukingo wa ziwa, si ndio? Hao mitume saba walikuwa kwenye ukingo wa ziwa. Ukingo huu wa ziwa utawakilisha pia mangamba ambayo nimesema, yani bahari ya kwanza, kwa sababu iko pale. Na mitume walikuwa ni usiku ambapo walikuwa sehemu hii, ilikuwa ni usiku. Nasi pia tunajua kwamba sehemu kubwa kabisa ya uumbaji ilitendeka katika usiku. Sehemu kubwa ya uumbaji ilitendeka katika usiku. Sasa nitasoma tena. Masima wase, sayari ya dunia ilikuwa wingi wa maji ya awali bila maisha ya kimwili, na yalisimamishwa katika ukuu wa ulimwengu unaonekana. Giza la ajabu lilifunika shimo lenye kina kirefu sana, na udhihirisho wa mapenzi ya Luba kupitia neno lake bado ulitumia talanta yake ya kuzalisha juu ya maji ya awali kutoka nje ya pazia kuu, yani nje ya ulimwengu. Kwa hivyo roho saba zenye nguvu za agizo kuu la vitu zilianza kutembea juu ya maji ya awali kutoka zaidi ya pazia kubwa. Kulikuwa na kelele na sauti zisizoweza kuelezewa ambazo haziruhusiwi kwa mtu kujieleza. Kwa hiyo mitume hao walikuwa saba.
Narudilia hapa sana, mitume hao walikuwa saba, na nikasema kwamba hao mitume hawakuwa mitume wa hivi hivi. Na nikasema haijamaanisha kwamba wao walikuwa ni muhimu sana kuliko wengine, hapana. Lakini kwa nini ni hao saba ndio waliokuwepo wakati huu, ndio ambao Jokisabe aliwatokea? Na maana nikasema kwa sababu majina yao waliokuwa nayo yalikuwa muhimu pia, ili kwamba Jokisabe apate kuwatokea. Na pia ni kutokana na imani la mtu, kutokana na hali ya kiroho ya kila mmoja wetu, namna unavyoenda, namna unavyotembea katika ukweli. Ndio maana mnaweza kuwa wengi mkawa pamoja, haijamaanisha kwamba labda mmoja ndio muhimu sana kuliko hiki, lakini kila mmoja ana kazi yake, kila mmoja ana kile ambacho anaweza akakifanya, na sio kila mtu ambaye anaweza akafanya kitu fulani. Kwa hiyo kila mmoja ni muhimu katika kila swala katika maisha ya kiroho. Sasa katika Kudumanemula sura yake ya 60 tunaenda kwenye mstari wa 2 hadi 7. Sasa wataanza kutaja majina ya mitume waliokuwepo hapo siku hiyo, hao mitume saba. Na katika hayo majina ambayo tunaenda kutaja ndipo mafundisho yanakuwa raha sasa. Kwa sababu ndio unabii na ufunuo wa hali ya juu ambao tunaenda kuingia ndani. Mstari wa 2 nasema, wakati huo mimi Dale. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa ni Dale. Mimi Dale. Mnajua kwamba ndani ya Biblia za kisasa watamuita Petro, Kefa, Pita kama nilivyosema, lakini jina lake halisi ni Dale. Na Dale maana yake ni nini? Dale maana yake ni jiwe. Kati ya mitume hao saba, wa kwanza alikuwa Dale. Dale ambaye ni jiwe, yeye atawakilisha mwamba, anawakilisha jiwe. Msikilize kwa makini, yani ni msingi, kwa sababu imani ambayo tuko nayo sisi ndugu zangu linatakiwa kujengwa kwenye mwamba, kwenye msingi. Lazima imani letu. Ndio hapo tunaona Dale kwanza, ambaye ni mwamba, yani mtu ambaye ni mgumu. Ni mgumu. Kwa hiyo imani letu sisi inatakiwa kujengwa kwenye mwamba, inatakiwa kujengwa kwenye jiwe, msingi ambao hauwezi ukatikisika. Kwa hiyo ndio maana ni uwakilishi wa uumbaji, kwa sababu kwenye mwanzo tunajua kwamba yalikuwa ni maji mangamba, na tukaona kwamba baadaye nchi kavu, na hiyo nchi kavu tena tukachukulia kama ni mwamba kwanza, kitu cha kwanza. Sasa mwamba unadhihirishwa, yaani jiwe lipo, msingi unawekwa, ambapo imani letu tunalijenga kwenye mwamba, aidha juu ya mwamba. Huyo ni Dale wa kwanza. Wa pili, Dale anasema nilikuwa pamoja na Lakisabe. Kwa hiyo wa pili baada ya Dale, yani alikuwa ni Lakisabe ambaye watamuita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Yohana. Hapana Yohana Mbatizaji, bali Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa nini mwanafunzi wa pili ambaye aliyekuwepo hapo ni Lakisabe? Kwa sababu natakiwa kuelewa maana kwanza ya jina la Lakisabe, ambaye jina lake halisi hilo la Lakisabe maana yake ni msamaha. Yaani kusamehe ndio maana ya Lakisabe. Yaani hapa tunaingia katika kipimo ambacho wote watakaokubali loba na kutembea kulingana na neno la loba baada ya kutambua makosa yao watapata msamaha, watasamehewa. Huyo ni Lakisabe. Kwa hiyo Jokisabe alikuwa tayari ameshawatayarisha hao mitume saba tayari bila wao kujua, ili wawepo katika kipindi hicho, na kwamba atoe kile ambacho kitatendeka, ili kwamba sisi mzaliwa pia atakapokuja aje atufunulie kile ambacho kilitendeka. Hivi ninavyowaambia, hata mitume wenyewe hawakujua kwa nini, hawakujua kwa nini walikuwa saba, hawakujua kwa nini haya mambo yalitendeka, lakini ilitakiwa itendeke hivyo. Halafu wakati wa pili atakapokuja aje atufunulie kwa nini walikuwa saba na kwa nini itendeka hivi. Na ndio maana tuko hapa Kuna mambo ambayo mzaliwa wa pili anaweza akafanya kwetu, anatuambia hivi, anaongea, wewe unaona kwamba alikuwa ananiuliza tu hivi hapa hapa, lakini baadaye wengine ambao watapata ufunuo watajua kwamba kwa ndio maana ilikuwa hivi, ndio maana aliongea vile, ndio maana alifanya hivi. Lakini wakati ambapo mambo yako pale, sisi hatuwezi kutambua, hatuwezi kujua ni nini ambacho anamaanisha. Maana kila kitu ambacho mzaliwa pia anakifanya, hata wakati anapocheka, tunapokuwa hata kwenye live hata sehemu zote, mledi akicheka, akila na anaongea, kila kitu anachokifanya ni ishara za kinabii. Kila kitu anachokifanya ni ishara za kinabii na ni mafundisho. Hata anapotembea, anapofanya tu hivi, hatua zile za kutembea ni ishara za kinabii ambazo zina maana ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuelezea. Hiki ndio kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo Jokisab alikuwa tayari ameshawatayarisha vizuri hao mitume saba wawe hapa, lakini hapa tungali kwenye mtume wa pili ambaye ni Lucky Sabe, ambaye atawakilisha ni msamaha. Maana yeye anayewakilisha msamaha, kwa sababu tayari umejenga juu ya mwamba, maana yake umethibitisha kazi yako, umeshajenga juu ya mwamba, imani lako limekomaa. Na hivyo aina yote ile ya mafundisho ya uongo haiwezi kukutikisa. Hao watu wanaojiita wachungaji waje na mafundisho yao ajabu ajabu, kwa sababu umesimama kwenye mwamba, hakuna chochote ambacho kitakutoa katika imani ambalo uko nayo, maana umesimamisha imani lako juu ya mwamba na umepata msamaha, uko vizuri. Nani ataleta nini ili kwamba utikisike? Utakuwa na muda tena kwenda kusikiliza wao wachungaji, wanaongea hivi, labda kweli kweli ni kweli, unaweka haka alafu unakuja tena huko, na ina maana kwamba imani lako bado halijasimama kwenye mwamba. Kwa hiyo tayari umeweka imani lako limesimama, liko kwenye mwamba, alafu umepokea msamaha kwa sababu umekubali neno, unatembea kulingana na ukweli. Na unapopokea msamaha unatakiwa kuukubali nawe pia ujisamee, kwa sababu kuna wengine anaweza akasamehewa lakini yeye hataki kujisamehe. Hao watu wako wengi sana, hata katika kundi hili inawezekana kuna baadhi ambao walipokea msamaha lakini wenyewe hawajajisamehe. Hii nawaambia iko serious. Maana kuna wengine ambao wanaweza kaona wakasema kwamba kwa kitendo ambacho nilichokifanya mimi, no, sina uhakika kama nimesamehewa. No, achana na hayo mawazo, kwa sababu hizo ni demon ambazo zinamfanya mtu ajione kwamba no, kile kitu haiwezekani. Mejiangalie kwanza mwenyewe kile ambacho kilitendeka wakati haujakuwa katika ukweli na wakati ambao umepokea ukweli, utofauti upo? Ndio, hapana. Je, bado ungali unafanya yale mambo ambayo yalikuwa ni mabaya? Jibu ni hapana. Kwa nini usijisamee? Ikiwa neno limekusamea wewe kwa kosa ambalo ulilifanya, kwa nini unakataa kujisamea wewe mwenyewe? Kwa hiyo kuna watu ambao wanakataa kujisamea, na hilo ni tatizo kubwa sana, na watu kama hao hawaendelei kwa sababu wenyewe wanajiona kwamba ni duni, hawafai kwa kile ambacho walichowahi kukifanya. Sio vizuri. Kwa hiyo neno linakusamea wewe, ni nani ambao unakataa kujisamehe mwenyewe? Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo mnatakiwa kuyaelewa. Kwa hiyo tayari ikiwa imani lako limesimama kwenye mwamba, aidha juu ya mwamba, na kutokana na hilo umepata msamaha, basi unakuwa imara. Kila aina ya mafundisho mabaya haitaweza kukutikisa. Mtu anaweza akazungumza maneno pale, unamuhisi kweli kweli kwamba ana maarifa ya hali inayoonekana, lakini haikufanyi chochote, kwa sababu unajua kwamba haya yote anayoongea ni uongo mtupu, maana ukweli wewe unaojua na umesimama. Unamwacha azungumze kile ambacho anataka, lakini akikubadilisha, hata kama ni mambo ambayo huyaelewi vizuri, kwamba labda kweli kweli ana elimu za hali inayoonekana kweli, akizungumza maneno unasema wow, lakini unasema bwana, kwa kweli sawa, unaongea haya yote, mimi nakusikia, lakini haya yote ni uongo mtupu. Hata kama hauna namna gani ya uwezo wewe kuelezea, lakini roho yako inakwambia ni hivyo, sio ukweli. Kwa hiyo unapokuwa juu ya mwamba, yani imani lako limewekwa kwenye mwamba, tayari umepokea msamaha. Ndio maana wanaongelea laki saba. Sasa na watatu sasa ambaye atakuwepo kati ya mitume ni Munangada. Munangada. Huyu Munangada ndiye watakayeita kwa jina la Yakobo. Yakobo Munangada. Munangada jina lake hilo maana yake ni mwana wa ngurumo. Mwana wa ngurumo ndio Munangada. Muna ni mwana, ni mtoto.
Muna, alafu ngada ni ngurumo, yani ni mwana wa ngurumo. Kwa nini mwana wa ngurumo? Kwa nini mwana wa ngurumo? Kwa nini Munangada? Wakati roho za agizo kula vitu zinapojidhihirisha, wanawambia kuna mara wale ambao mitume aiza manabii waliopata kabisa uzoefu huo wa kutokewa na roho za agizo kula vitu, utakuta wanaongea kwamba tulimsikia, aiza nilikuwa nikimsikia kama vile sauti yake kama vile ya maji mengi, kama vile ngurumo kwa sababu ni mawimbi mengine, na nyote mnajua kwamba ngurumo inatisha, si ndio? Boom! Sisi ambao tuko wasi huku mliko huku ni kidogo, sio kama huko wasi, maana mvua kwa mfano inapotaka kunyesha, kaka Fabian anaongea kila wakati, huku hali ya hewa imebadilika huku kaka, hapa kuna sijui kama mambo ya radiradi huku. Wakati ambapo unapopata kuna kale kamwanga kanakuja kwanza piu. Wakati ulipokuwa wazi, sisi lazima tutafanya masikio hivi, kwa sababu tunajua kitakachokuja hapo baadaye ni ngurumo ya ajabu ambayo itasumbua hata masikio, kwa sababu ngurumo inapokuja, yani unasikia tu ba, yani inatisha, ni sauti ambayo wengine wanaogopa. Maana yake ni kitu gani? Ndio maana haya majina haya ya mitume haya, twende nayo polepole, tuyafuate vizuri ili kujua ni namna gani tunavyotakiwa kusimama kwenye msingi wenyewe. Kitu cha kwanza tumeona kwamba umejenga juu ya mwamba, imani lako lipo juu ya mwamba ambayo itawakilisha dali. Halafu unapewa msamaha ambayo itawakilisha lakisabe. Sasa unapokuwa juu ya mwamba, kwa sababu umeshapokea msamaha, unakuwa sasa mtu wa ajabu. Sikilizeni kwa makini, kwa wale ambao sio kama wewe, watakuona wewe ni mtu wa ajabu, umeshakuwa tofauti, haueleweki, labda una wazimu, haiza una kwa hiyo kwa watu ambao wako karibu hawatakuelewa kwa sababu umeshakuwa mtu wa ajabu sasa, maana namna yako ya kuona mambo yameshakuwa tofauti na wao. Watakwambia huyu naye sijui siku hizi fulani hatumuelewi hata kwa sababu umeshakuwa mtu wa ajabu, unakuwa mtoto wa ngurumo ambaye ni Munagada. Kwa hiyo ngurumo itawakilisha kama vile ni hukumu katika mafundisho haya, yani ni ngurumo, yani ni hukumu ya kitu fulani katika mafundisho haya yataenda kuwakilisha hivi. Yani unakuwa mtu wa ajabu wakati utakapofungua kinywa chako ili upate kuzungumza kiroho, hawatasikia usemi wako, hawataelewa usemi wako, unapenda kumaanisha kitu gani. Unamwambia mtu kwamba Yesu hajawahi kuwepo, hawawezi wakakupa watasema hatukuelewi unamaanisha kitu gani. Unaweza ukamwelezea, unasema kila kitu kwa sababu umeshakuwa mtu wa ajabu. Mazungumzo yani ni nguru, kwao ni ngurumo tu, ni grrrr. Hawakuelewi kiroho. Ndio maana unakuwa mtu wa ajabu kwa wale walio katika hali inayoonekana. Alafu kuna wanne, Tondi Ekabala. Tondi Ekabala ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita Filipo. Ekabala maana yake ni farasi, ndio Ekabala katika lugha ya asili. Ekabala ndio farasi. Alafu Tondi ni kupenda, yani mtu ambaye anapenda farasi, ndio Tondi Ekabala. Kwa nini Ekabala? Kwa nini farasi? Kwa sababu wewe ambaye tumeangalia kwenye hatua hizo ambazo tumeanza, umesimama, imani yako liko juu ya mwamba, na kutokana na hilo umepata msamaha na kuwa na msamaha, sasa unakuwa mtoto wa ngurumo, unakuwa mtu wa ajabu kwa wale ambao wanaokuzunguka, unapozungumza hawakuelewi. Alafu sasa utapanda juu ya farasi. Unapanda juu ya farasi kama vile Be de Kwese ambaye wataita Eliya wa Chibe, wakati aliponyakuliwa kulitokea gari za moshi ambako kuna roho za giza kula vitu ambao walikuja kumchukua, kwa sababu zilikuwa ni farasi za kiroho ambazo zilimbeba ili kunyakuliwa. Yaani unapopanda juu ya farasi unakuwa kama vile mwana wa mfalme, unakuwa kama vile binti ya mfalme, unakuwa kama vile malkia unakuwa kama vile ni mfalme, kwa sababu tunakumbuka hata pia Mormon wakati alipotawazwa kuwa mfalme alipandishwa, aliwekwa kwenye farasi. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema kama punda kama nini, lakini ilikuwa ni farasi. Yaani unakuwa tondi ekabala, yaani ni ekabala farasi. Na farasi tunajua kwamba ana mwendo, anatembea mwendo kweli kweli, haraka sana, ni vigumu watu kukushika. Kwa sababu unapokuwa juu ya farasi, huu mwendo ambao utakuwa nao, kasi ambayo utakuwa nayo, namna gani watu watakuja kukushika? Hawawezi kukushika. Na tena watu hawataweza kujua ni wapi ulipo. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho yanakuwa kwako kama ngurumo, yaani ni ngurumo ambayo inajisirisha. Ndio maana inatakiwa kuwa na roho ili kufunua zaidi kile unachoongea, ili wapate kukuelewa. Lazima roho zao ziwe tayari ili kupata kupenya. Unakuwa mtu wa maajabu kwao. Mara unapoongea watu watasema, ah, huyu jamaa kweli kweli ana maarifa, lakini sitaki kujiingiza ndani kwa sababu sijui labda ni Freemason au namna gani. Yaani utakuta mtu hataki zaidi sana kupenya. Mimi kuna comment moja ambayo waliwahi kuweka ndani kwenye video moja, kuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba huyu jamaa ukiweka masikio yako kwake, hakika unaweza ukapoteza imani lako. Kwa hiyo nawashauri msimsikilize. Kwa hiyo kwa sababu unapozungumza kwao wanajua kwamba haya ni maarifa ya hali ya juu, lakini sitaki kuingia ndani na mimi nabaki na Yesu wangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu unakuwa mtu wa ajabu, unakuwa mwana wa ngurumo. Hawawezi wakapenya hayo, kwa sababu ni usemi wa kiroho ambao hawawezi wakaelewa. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa, ndugu zangu. Mtume wa nne aliyekuwepo hapo ni Jabea. Jabea ambaye ndani ya Biblia za kisasa wataita Mathayo. Jabea ndiye pia alikuwepo. Jabea maana yake ni nini? Jabea maana yake ni zawadi. Jabea maana yake ni zawadi. Sasa utakuwa zawadi kwa familia yako, utakuwa zawadi kwa wafanyakazi wenzako, utakuwa zawadi kwa majirani zako, utakuwa zawadi kwa wasioanzishwa. Namna gani? Kwa sababu umekubali neno, unatembea kulingana na neno, yaani imani lako liko juu ya mwamba, na hapo unakuwa unapokea tayari msamaha. Na baada ya kupokea msamaha unakuwa mtu wa ajabu, unakuwa mwana wa ngurumo, unakuwa mwana wa mfalme, unakuwa binti wa mfalme, alafu unakuwa zawadi kwa ajili ya ulimwengu. Alafu mtume mwingine aliyekuwepo ni Diwasa, ambao wataita nani? Tomaso. Diwasa. Hapa huyu Diwasa ambaye tunayomzungumzia hapa sio yule Diwasa aliyekuwa na wasiwasi wakati ambapo Jokisabe alipofufuka, yeye akasema no, lazima nione, siwezi nikakubali hivi hivi. Huyu Diwasa wa sasa hivi ambaye tunazungumzia hapa sio yule ambaye alikuwa na wasiwasi kipindi kile. Hapana, hapa alikuwa tayari ameshahoshwa, Jokisabe ameshamsamehe, Jokisabe ameshamtengeneza vizuri. Sasa akamtokea wakati naye pia alikuwepo. Na Diwasa maana yake ni nini? Ni mapacha, aza ni pacha. Ndio Diwasa, yaani ni mtu aliye na aina mbili. Yaani mtu wa kwanza wa kuwa na wasiwasi kusema na sijui, sina uhakika hadi nione. Sasa anapoona na anasafishwa anakuwa mtu mwingine sasa wa pili. Sasa huo ndio upande ambao tunaongelea hapa wa Diwasa ambao wataita Tomaso, kwa sababu kuna mmoja ambaye alikuwa na mashaka, bali mwingine aliye sasa na maono mengine ambaye ameona sasa. Ndio maana kati yao mitume saba ilikuwa vema Diwasa awepo pia. Kwa hiyo Diwasa sasa hapa atawakilisha kitu gani zaidi? Kwa sababu mtu amekuja katika hali inayoonekana ili kuiga fadhila za roho za agizo kuu la vitu ambao ni kaka zetu wa kiroho, ni weusi kaka zetu wa kiroho. Na unapoona roho wa agizo kuu la vitu, yani ni moto unayehona. Unapoona roho wa agizo kuu la vitu ni moto unayehona, kwa sababu kaka zetu wote wa kiroho ni batu, lakini wa kiroho. Kwa hiyo wanaposema ndani ya Biblia za kisasa kwamba Gabrieli ameonekana, sijui Danieli alimuona mtu aliyevaa mavazi ya kitani, yaani ni moto aliyevaa mavazi ya kitani. Kila roho wa agizo kuu la vitu ni moto, ni mtu kwa Kiswahili na ni moto katika lugha ya asili, lakini wa kiroho ni kaka zetu wa kiroho, ni weusi. Sasa Diwasa atawakilisha sasa, ikiwa umeshajenga imani lako juu ya mwamba, hicho ni kitu cha kwanza. Hauko tena chini ya mafundisho ya uongo hapa, kwenda kulia kushoto, na unasimama kwenye msingi wenyewe. Umepokea kikamilifu msamaha, na pia wewe mwenyewe umejisamehe kama jinsi nilivyosema. Unakuwa mtu wa ajabu, unakuwa mtoto aweza mwana wa ngurumo. Sasa unapanda juu ya farasi kama mwana wa mfalme, binti wa mfalme. Unatembea kwa kasi, hakuna ambaye anaweza akakushika, na ukizungumza, yani haieleweki kwa wale ambao wawezi wakapenya unachokiongea. Sasa unakuwa zawadi kwa ajili ya ulimwengu, na hiyo zawadi inaandaliwa sasa. Na kuna wakati ikiwa zawadi umeshaiandaa, lazima ipelekwe kwa yule ambaye anatakiwa kuipokea. Ndio maana Diwasa naye anatokea, yuko kati ya hao mitume saba, ambayo inamaanisha mapacha kama nilivyosema. Maana yake sasa wewe unafanana na wale wa agizo kuu la vitu, kwa sababu Diwasa wa kwanza alikuwa na wasiwasi wakati Jokisaba alipofufuka, akawa na mashaka, lakini baadaye akasafishwa. Sasa ikiwa umesafishwa, yule mtu wako wa pili sasa anatakiwa awe sawa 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 na wale wa agizo kuu la vitu, aige sasa wale kaka zake wa kiroho wa agizo kuu la vitu. Au unaweza pia kuiga, unakuwa kama vile mfano, unachukua mfano wa manabii wakuu waliowahi kupita katika linaonekana, unachukua mfano wa mapatriaki, wa matriaki ambao waliowahi kupita katika dunia hii, walikuwa na mwenendo mzuri. Unakuwa sasa nini? Wanakuwa kama vile kioo chako, yani ni mapacha tu, yani unajiona kwao, mnakuwa watu wawili, unafanya kitu kimoja na wao ambao ni ukweli halisi. Ndio maana Diwasa alikuwepo pia wakati huu. Na wa mwisho kati ya mitume alikuwa ni Abea. Abea ndani ya Biblia za kisasa watamuita Nathanaeli, ndio Abea. Huyo Abea alikuwa mtu kabla hajakuwa mwanafunzi za mtume wa Jokisab, alikuwa tayari ameshaanzishwa. Abea maana yake ni kutoa, kutoa ndio maana yake, ndio jina, yani maana ya jina lake, kutoa, ndio Abea. Sasa hapa sasa tayari muangalie wapi umetoka. Huyu ni mtu mmoja huyu ambaye anapita katika vipengele hivi. Ni wewe, ni mimi ambao tunapita katika hivyo vipengele. Sasa tunafikia muda sasa wa kutolewa, kwa sababu tumeona Jabea ambaye wanasema ni Mathayo, yeye ni maana yake ni zawadi, si ndio? Sasa zawadi imeshaandaliwa, lazima itolewe. Ndio maana tunaona Abea yuko pale. Hiyo zawadi iende sasa. Sijui kama unaelewa. Loba. Kwa hiyo zawadi tayari imeshakuwa tayari. Bo, ndio maana Abea yuko pale sasa, hiyo zawadi inatolewa kwa sababu ni kutoa sasa. Unatoa hiyo zawadi iende. Sasa hiyo zawadi itaenda wapi? Aha. Itaenda wapi? Loba. Kwa hiyo unatolewa kama vile zawadi ili kwenda kueneza neno la kweli. Umeshaandaliwa, umeshasimama kwenye msingi, umeshakuwa mtu wa ajabu. Unakuwa kama vile binti, unakuwa kama vile mvulana, kijana.
Mfalme, unapanda, umeshaandaliwa, msamaha uliopokea mapema kabisa, unatembea kulingana na ukweli, umeandaliwa, unakuwa kama vile zawadi, na hiyo zawadi sasa inatolewa ili iende, yani hiyo zawadi inaenda sasa kueneza neno. Unaenda kumshuhudia Jokisebe ambaye ni Kristo wa kweli, unaenda kushuhudia loba, kushuhudia imani lako ambalo umelipokea, kushuhudia uzoefu wako, kushuhudia hali yako ya kiroho gisi ilivyo kwa wakati huu. Unakuwa zawadi kwa wale ambao bado hawajajua ukweli, unakuwa zawadi kwa wale ambao hawajapenya haya tuliyoyapenya hadi muda huu sisi. Unakuwa zawadi kwa sababu ulipopokea ukweli kuna mambo mengi ambayo yalitendeka, kuna yani uzoefu wa kutosha sana ambao uliupata katika maisha yako ya kiroho, katika mwendo. Hii ni kupenda kuambia kwamba ndugu zangu, hata kabla ya kwenda kueneza neno unatakiwa kupita katika hizi hali zote, kwa sababu ni vigumu zaidi sana uende kumpatia mtu neno wakati we mwenyewe kwenye hilo neno hujasimama kwenye msingi wenyewe. Ungali unaambiwa kwamba fanya hivi, hapana kufanya hivi, bado ungali bado haujaheshimu hayo mambo. Sasa namna gani utaenda kumwambia mtu mwingine kitu ambacho wewe mwenyewe haukifanyi? Haina maana. Kwa hiyo unajengwa vizuri kwenye msingi, maana umepokea msamaha, na baada ya kupokea msamaha unakuwa mtu wa ajabu. Unafanya mazungumzo, unapoongea watu wanasema wow, ni kitu gani? Kwa sababu umesimama kwenye msingi wenyewe, imani lako halitikisiki. Unaenda kuwapatia wengine mafundisho kwa sababu wewe mwenyewe tayari umesha ya. Na ndio maana nikasema natoa huu mfano kila wakati. Hauwezi ukapika chakula, unapika unapika, unapakua, unapatia watu wanakula wanakula, alafu unauliza ni kitamu, chumvi imekolea. Haiwezekani. Unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ukile, upime, uangalie, chumvi iko sawa, bado haijakolea, acha nifanye hivi. Ndivyo ilivyo. Alafu unawapatia watu chakula kwa sababu nao pia una uhakika kwamba hiki chakula kiko sawa. Hivi ndivyo ndugu zangu mnatakiwa kuelewa haya mambo ya kiroho. Kwa hiyo unatolewa sasa kama zawadi. Ndio maana Abea alikuwepo. Ikiwa kuna matatizo hata katika hao wasioamini, unaweza ukatoa suluhisho kulingana na ukweli, kulingana na uzoefu ambao umeupata katika ukweli. Kwa hiyo hapa tumeeneza kabisa mitume saba wa Jokisebe ambao waliokuwepo hapo wakati ambapo Jokisebe alipofika, lakini tutarudia tena kuwagusa baadaye kidogo. Ndio maana tunaenda kwenye mstari wa 3. Daniel anaendelea kutuambia wako pale saba sasa, si ndio? Tumeshawaelezea kwa nini wote saba walikuwa pale. Sasa Dali ataendelea kusema, nikawaambia, akawaambia sasa wenzake, kwa sababu wote walikuwa pale, nikawaambia mimi Dali naenda kuvua samaki, naenda kuvua samaki. Wakaniambia sisi pia tunaenda pamoja nawe. Mnaonyeshwa kwanza hapa umoja waliokuwa na mitume, walikuwa na umoja. Ilikuwa ni usiku eh? Dali anamwambia bwana, mimi naenda kuvua samaki. Sio mwingine anasema Adale mimi wa naenda kulala wa. No. Tutaonana kesho ndugu zangu. Wote. Dali unaenda eh? Twende pamoja bwana, nasi pia tutaenda pamoja na wewe. Yaani ni umoja kwanza ambao wanadhihirisha, ambao wanaonyesha. Dali anasema tulitoka na kuingia kwenye mtumbwi mkubwa, na usiku huo hatukupata chochote. Hey! Mafundisho yananoga luba, maana tunaingia katika ufunuo tena mwingine. Hey! Walikuwa na uzoefu wa kuvua samaki, walikuwa wataalamu wa kuvua samaki, na kila wakati usiku walikuwa wakienda wakivua wanapata samaki, lakini usiku huo wakaenda hata kidogo, hata chochote hawakupata. Ni kwa nini? Kwa nini hawakupata hata chochote kile? Ndio maana nikasema kwamba kwenye mwanzo Jokisebe aliturudisha ili tupate kujua, tuwe na kumbukumbu tena kuhusiana na uumbaji ulifanyika namna gani, namna gani uumbaji wa hali inayoonekana ulikuwa namna gani, ulitendeka kumrazi usiku, sehemu kubwa ilitendeka usiku, na mitume nao pia walienda kuvua samaki usiku.
Lakini cha kushangaza, walipovua hawakupata chochote hata kidogo. Sasa kwa nini hawakupata chochote? Anasema tulitoka na kuingia kwenye mtumbwi mkubwa na usiku huu hatukupata chochote. Hiyo inaleta mantiki. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye mwanzo wa uumbaji, kabla ya wanyama kudhihirishwa, kabla maisha hayaja kuwepo katika hali inayoonekana, hapakuwa na maisha katika bahari kuu, katika mangambo. Kwa hiyo utaenda kuvua utapata kitu gani? Hakuna maisha nga. Kwa hiyo wakaenda usiku kutupa nyavu, hakuna chochote, kwa sababu tuko kwenye mwanzo wa uumbaji, hakuna chochote ambacho kimo ndani. Samaki hawajaumbwa wanyama bado hawajakuwepo. Hapo ndipo Jokisabe anaturejesha ili kuonyesha kwamba ni mafundisho ya hali ya juu ambayo Jokisabe alitaka kwa wakati huu wanafunzi wapate kujua, na sisi baadaye tupate ufunuo wazi kupitia mzaliwa wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ni giza nene, kwa sababu mangamba maji ya awali ni giza nene. Na wakati huo mitume walikuwa kama vile watoto. Sikilizeni kwa makini, yaani mitume hapo walikuwa kama vile watoto, kwa sababu walitakiwa kitu kidogo tu ili wapate kupata samaki, na hicho kitu ndio Jokisabe atakuja kuanzisha, na baadaye mtaona kwamba watapata, kwa sababu ni uanzishwaji ambao uko hapa. Walikuwa bado watoto ambao wanatakiwa kukua. Tulitoka na kuingia kwenye mtumbwi mkubwa, na usiku huo hatukupata chochote. Kulipopambazuka, kuna mkato, tunaingia ndani ya mkato sasa. Ni asubuhi, mwanga ulitakiwa sasa kuwepo, kwa sababu hawakupata samaki katika giza, ingawa kikawaida walikuwa wanapata, lakini siku hiyo hawakupata kwa sababu ni Jokisabe aliyeruhusu kwamba wasipate chochote. Ni Jokisabe aliyeruhusu wasipate chochote, Kristo wa kweli, kwa sababu ya mafundisho ambayo atawapatia. Ndio maana hawakupata chochote. Ndio maana ilitakiwa kwanza sasa kupambazuke, mwanga uwepo. Lakini ndio maana nikasema haijamaanisha kwamba hawakuwa wanapata samaki usiku. No, walikuwa wanapata, lakini siku hiyo ilikuwa special, ilikuwa maalum kwa ajili ya mafundisho ambayo watayapenya. Hawakuvua chochote. Kulipopambazuka, Jokisabe alikuwa ufuoni, naye pia akaingia kwenye ukingo wa ziwa, lakini hatukupenya kwamba ni Jokisabe. Wakati walipomuona waliona ni mwanaume yuko pale. Hakuna hata mmoja ambaye alijua kwamba ni Jokisabe. Ameshafufuka. Hakuna hata mmoja kati yao aliyetambua kwamba huyu kwa wakati huo huo kwamba ni Jokisabe, hata mmoja. Mitume walikuwa saba. Jokisabe naye pia ameingia. Ni watu wangapi? Wamekuwa nane. Na unaposema nane ni mafundisho mengine. Yani Jokisabe wakati huo atawakilisha sasa alama za ishara ya tohara, kwa sababu mtoto mvulana anatakiwa kutahiriwa kwenye siku ya 8. Kwa hiyo watoto hawa ambao ni Dale au wengine wote ambao tulitaja, niwaambia kwamba ni kama vile watoto wanatakiwa kutahiriwa kiroho, sio kwamba hawakutahiriwa kimwili, walikuwa wanatahiriwa, lakini hapa ni tohara, yani ni mafundisho, wataingia katika uanzishwaji ili wapenye kile ambacho wanatakiwa kupenya. Kwa hiyo ndio maana mwalimu anafika ambaye atawakilisha ishara ya tohara, wanatakiwa kutahiriwa kiroho ili wajengwe vizuri, watengenezwe. Ndio maana Jokisabe ameingia pale, mtu wa 8 ambaye atawakilisha tohara. Kulipopambazuka, Jokisabe alikuwa ufuoni, lakini hatukupenya kwamba ni Jokisabe. Jokisabe akatuambia kuna nukta mbili. Jokisabe, watoto. Hey, lomba ni Jokisabe unasema watoto. Walikuwa watoto pale. Nye, no. Walikuwa wachanga, no. Kwa sababu walikuwa watoto kuhusiana na mafundisho. Jokisabe akasema watoto, je, hamna chochote cha kulisha miili yenu? Alama ya kulisha. Hamna chochote cha kulisha miili yenu? Alama ya kulisha. Tukamjibu hapana. Kwa hiyo walianza hapo, mafundisho yameanza. Wameanza sasa kufunzwa sasa.
Wakaelewa usemi, lakini hawajatambua kwamba ni yeye. Akasema no, hatujapata. Kwa sababu wase ndivyo ilivyokuwa. Watu unapoona mtu mwingine ambaye kwanza ni mkubwa kwako, kwanza mwingine ilikuwa ni adabu, heshima. Unaona, hivi ndivyo wasi ilivyokuwa. Sio kwa sababu unajua wengine wanaweza kusema kwamba sasa wewe unakuja kutuuliza wewe ni nani, nenda kule. No, haya maisha yako hivyo wase. Sio wase ya zamani hiyo. Ya wakati huu hata mtoto wa jirani hauwezi ukamwambia kitu, mwambie wewe ndio mama yangu. Haikuwa hivyo. Sisi wakati hapa tulikuwa bado wadogo wadogo, tunakuwa kuwa. Unaweza ukacharanzwa hata fimbo na jirani ikiwa unafanya kitu ambacho si kizuri. Utakuta unajiburunga kwenye udongo, umechafua nguo, anakuja na we, anachukua kafimbo anakupiga chap, unakuwa unafua wewe, unanunua sabuni wewe, unaenda kule unalia, unaenda kwa mama yako, mama fulani, nani amekupiga? Fulani. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na ulikuwa kwenye vumbi. Tena mama anachukua wewe mtoto Hivyo ndivyo ilikuwa wasi. Tulipata mafundisho, tulifunzwa hivyo. Sio kama huku mtoto anaongelea mkubwa hapa hivi, alafu unaangalia unasema huyu mpeleke wasi aende kufundishwa, anyoroke vizuri, ajue wasi ni kitu gani. Wasi ndio mafundisho, inajua namna gani kufundisha watoto. Yani wase unapokuwa mtoto ni mtoto wa kila mtu. Ukitoka unapoenda tofauti wanakuambia no, hapana, sio hivi. Lakini huku hauwezi ukaongea kwa mtoto ambaye sio wa kwako, na yeye mwenyewe atakwambia utaanza namna gani. Atakwambia wewe sio mama, sio baba. Ndivyo anavyosema huko. Namwacha hivyo tu. Unaona ndani ya bisi, kwa basi mtu mnaingia ndani ya basi, mtu mzima kabisa yuko juu, yuko wima, kwa sababu hakuna nafasi. Kwa mfano ndani ya basi inatokea, msifikiri kwamba huko nako haipo, inatokea. Basi limejaa. Sasa treni imejaa. Utakuta baba mtu mzima yuko juu, lakini kijana kako pale kwenye kiti tu, alafu kanamwangalia tu hivi. Kwetu haipo hiyo. Namna gani wewe kijana unakaa chini alafu mtu mzima yuko wima pale? Hiyo ni adabu ya wapi? Hata kama hajakuomba unasimama unamwambia kiti hiki kaa. Kwa hiyo hapa Jokisabe akawatokea akauliza, be, hamna chochote cha kulisha miili yenu? Wakasema no, hapana, hatuna. Kwa hiyo hapa Jokisabe ndipo nikasema anaanza kuanzisha ndani ya Biblia za kisasa. Huyo ambaye wataita Yesu, wakati alipofika yeye aliwaambia kwamba watupe nyavu upande mwingine. Wewe muelewe vizuri eh? Huu ndio tofauti kati ya Kristo wa kweli na hicho kiumbe ambacho walitengeneza wenyewe ambao wataita kwa jina la Yesu. Ndani ya Biblia za kisasa Yesu akamwambia basi kwa sababu hawakupata chochote, kwa hiyo watupe nyavu upande mwingine ili kwamba wavue nini? Wavue samaki. Lakini Jokisabe, hey, hello bye. Kristo wa kweli hawezi na hangeliweza na hangelitaki. Itaanza namna gani baada ya kufufuka kwake awaambie mitume tupeni nyavu alafu muvue samaki? Mtaelewa kwa nini eh? Haiwezi katokea, hawezi akasema hivyo kwa sababu baada ya kufufuka kwake yeye ameshakuwa tofauti. Hawezi akaruhusu mbele ya macho yake kwamba awaambie yeye mwenyewe kwamba mchukue samaki ambayo ni maisha ambayo ni uwaye na samaki, ili kwamba umshike. Kuna wakati atafariki, pumzi atakufa. Yaani ni kiumbe ambacho kinafariki. Yeye mwenyewe aruhusu kwamba mfanye hivyo? No, yeye wenyewe mfanye sawa, lakini yeye hawezi akaruhusu, kwa sababu baada ya kufufuka Jokisabe hakuwahi kula na asingewahi tena kula ni samaki ni nyama. Mnaelewa hicho? Baada ya kufufuka hawezi akala ni samaki, hawezi akala wala hata nyama hawezi akala tena. Hivi ndio vitu ambavyo natakiwa kuelewa, kwa sababu ameshakuwa mwingine. Na haya ndio mafundisho ambayo alianza kuwapatia wanafunzi wake kwamba sisi sote tulikuwa pamoja kabla ya kufariki yeye. Tulikuwa tunakula nani samaki na vidole vitatu unafanya hivi, ile ambayo inachoma unafanya hivi, unakula tulikuwa pamoja, si ndio? Ndio. Nyama choma si tulikula? Tulikula. Lakini anapenda kuonyesha baada ya kufufuka ameshakuwa tofauti. Hawezi akala nyama tena na hawezi akala hata samaki. Mnaelewa hapa? Hawezi akafanya hivi. Kwa hiyo hawezi akawaruhusu kuambia kwamba tupeni nyavu ili mshike. Wao wenyewe kama watafanya hivyo, na watafanya kweli kweli, kwa sababu walipenya mafundisho, wenyewe watafanya, lakini sio Jokisabe ambaye atawaambia kwamba wafanye hivyo, na hata waambia kwamba msifanye hivyo, kwa sababu yeye kwa sababu ameshakuwa tofauti, ndio wengine wasile.
No, watakufa, watafanya kile ambacho wanataka kukifanya. Mwelewe vizuri hapa. Kwa hiyo Jokisabe tayari alikuwa mtu ambaye ameshakuwa tofauti, sio mtu tena wa kawaida, ameshakuwa kama roho wa agizo kula vitu seme, lakini aliye katika mwili ambao unaweza kugusa bado. Ndio maana ni hivi, asile ale kwake haiwezi kasema kwamba oh, labda ana njaa na mwingine, hilo alipo tena. Hiyo mnaelewa vizuri. Kwa hiyo asingeliruhusu mitume wachukue aina ya maisha na wapike wakule nini pale, no, wenyewe yeye hawezi akawaruhusu, lakini wenyewe wanaweza wakafanya wenyewe kile ambacho wanataka, hakuna tatizo. Ila yeye kusema hivyo hapana. Jokisabe akatuambia, watoto, je, hamna chochote cha kulisha miili yenu? Tukamjibu hapana. Na tukatupa wawe, sio kwamba Jokisabe ndio aliwaambia na tukatupa wavu upande wa kulia. Sasa walianza penye mafundisho, ni mafundisho ndio wanafunzi hapa. Na tukatupa wavu upande wa kulia wa mashua, hatukuweza kuondoa tena, yani hawakuweza hata kukokota, hawakuweza kutoa tena yule nyavu ambao walitupa kwa sababu ya uwingi wa samaki. Maanake ni kitu gani hapa? Ndipo mimi huyu anayesema ni Dale, kumrazi hapa sasa anayezungumza ni Lakisabe. Lakisabe anaongea kwa sababu ni kala tadimsia. Ndipo mimi Lakisabe nikamwambia Dale, kuna nukta mbili. Loba. Mtajua kwa nini nasema loba? Ni kwa sababu ni loba. Tunasimama kwanza kwenye nukta hizi mbili, kwa sababu hizo nukta mbili zitawakilisha mashahidi wawili, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili. Nukta mbili. Ndipo mimi Lakisabe nikamwambia Dale, kwa nini huyu Lakisabe? Sio Dale tu ambaye alikuwa naye pale, tulihesabu kwamba walikuwa saba, si ndio? Wote kwa ujumla. Lakini kwa nini Lakisabe ndiye atakayemwambia Dale? Kwa nini asiwe Diwasa? Kwa nini asiwe Jabea? Kwa nini asiwe Abea? Kwa nini ni Lakisabe atakayemwambia Dale? Na ni nini ambacho anapenda kumwambia? Tutaenda kuambia ni nini ambacho alitaka kumwambia. Kwa nini Lakisabe ndiye atakayeongea haya ambayo tutaenda kuyasoma kwa Dale? Kwa sababu hili ni tukio lingine ambalo waandishi wa Biblia za kisasa hawawezi kupenya, maana watasema kwamba Lakisabe, aidha Yohana, Petro na Yohana kwamba walikuwa karibu sana, ndio maana walikuwa yani kama vile marafiki, yani sehemu zote walikuwa pamoja. Hawawezi wakapenya. Kwa nini kila mara ni Petro na Yohana, Petro na Yohana, Petro na Yohana, Petro na Yohana? Kwa nini? Hawawezi wakapenya. Wakisema kwamba walikuwa kwa sababu walikuwa wanazoeana, walikuwa karibu. Lakisabe mwenyewe alikuwa na ndugu yake ndani wa baba moja na mama moja ambaye ni Munagada. Aha. Ambaye watasema ni Yakobo. Alikuwa ndugu yake, alikuwa ndugu yake baba na mama. Kwa hiyo hakuwa anapenda kuwa naye aza namna gani? No. Kulikuwa sababu ya kwa nini kila mara ni Petro na Yohana, Dale na Lakisabe. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba Dale, kama jinsi nilivyowaambia, atawakilisha ni jiwe, ni mwamba, kwa sababu yeye ni mwamba, yeye ni jiwe, ni mtu ambaye ni mgumu. Sikilizeni kwa makini. Na tukaona kwamba Lakisabe yeye anawakilisha ni msamaha. Na wakati unapotoa msamaha ni kwa sababu ya upendo. Hauwezi ukatoa msamaha ikiwa hauna upendo. Kwa hiyo msamaha na upendo ni vitu ambavyo vinaambatana. Huwezi ukampatia mtu msamaha kama hujapenda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo anapotoa msamaha ataongea na mwamba, yaani msamaha utaongea na mwamba, msamaha utaongea na jiwe. Hii ndio maana yake, muelewe hivi. Na anapoongea na jiwe, anapoongea na mwamba, katika msamaha kuna upendo, ndio nimesema. Maana Petro ambalo ni jiwe, Dale ambalo ni jiwe, ni ngumu. Je, unaweza ukavunja jiwe hivi hivi kwa mkono? No, hapana, si ndio? Ni ngumu.
Ni mtu ambaye ana mwenendo mgumu tuseme. Msikilize vizuri, mnafikiri Dale alitoka mbali eh? Huyu mnayeita Petro alitoka mbali, si hakuwa mtu rahisi. Yaani alikuwa mtu ambaye asiyependa kukubali makosa yake. Ndio Biblia inatuambia. Sasa ikiwa yeye ni mgumu, akipokea msamaha, hata kama ulikuwa hivi, sijui ulikuwa nganga, wewe ni jiwe nao mengine, unapopokea msamaha hata ule ugumu unakuwa laini. Ugumu ni kama vile unanyenyekea, sijui. Yaani unapokea upendo, upendo unakufanya ule ugumu unaondoka, unakuwa laini, ugumu umetoweka sasa. Ndio maana Lucky Sabe ataongea na Dale, yaani msamaha kwa upendo utaongea na jiwe, ili jiwe lisiwe ngumu, liwe rahisi, na hapo atulie. Ndipo Lucky Sabe akamwambia Dale ni muledi. Oh, loba. Yaani Lucky Sabe atamwambia sasa Dale, maana alijua sasa. Sema, ni muledi. Huyu ni muledi. Kwa sababu unatakiwa kuwa na upendo ukiwa katika msamaha, ili kujua ni wapi upendo ulipo. Kwa sababu upendo ambaye ni Jokisabe atawakilisha upendo, ili kwamba upate kuona upendo lazima nawe pia uwe katika upendo, uwe katika msamaha. Ndio maana Lucky Sabe akatambua kwamba huyo ni Jokisabe. Lucky Sabe akatambua huyu ni Jokisabe. Lucky Sabe akatambua huyu ni Jokisabe. Hii majina ni muledi. Na mimi Dale, mara niliposikia kwamba ni muledi, nilijitupa ziwani. Mafundisho mengine yanaingia. Alipotambua kwamba ni Jokisabe, boom, akajimwaga ndani ya maji, ndani ya ziwa. Kwa nini sio Lucky Sabe ambaye alijitupa ndani ya ziwa? Kwa nini? Kwa nini ni yule ambaye atawakilisha ugumu, ambaye ni jiwe ambalo ni zito, ndio atajitupa ziwani? Kwa nini? Nyote mnajua kwamba ukichukua jiwe ukitupa ndani ya maji inaenda chini, wii, inaenda kuzama, halitoki tu. Oh, Lord. Nyote mnajua kwamba kuna wakati ambapo Dale alikuwa ziwani pamoja na mitume wengine. Wakati fulani, nyote mnajua historia, tutaenda kusoma. Akaona Jokisabe. Jokisabe akitembea juu ya maji. Akataka kujua ikiwa kweli kweli huyu ni Jokisabe, ndio aza namna gani. Tutaenda kusoma kwanza, alafu tutawaambia kwa nini alijitupa ndani ya maji, ndani ya ziwa. Tunaenda katika kitabu cha Kudumanemula sura ya 31 mstari wa 31 hadi 34. Inasema hivi: ndipo mimi Dale nikamjibu Jokisabe nikasema, Muledi, ikiwa ni wewe, amuru nije kwako juu ya maji. Kwa hiyo hapa mnasikiliza maneno ambayo anasema kwamba ikiwa ni wewe, maana yake hapo Dale alikuwa na nini? Na wasiwasi. Hiyo ndio maana hilo neno ikiwa, kwa sababu hakujua labda ni roho nyingine sijui, lakini kama ni wewe basi niruhusu nije nitembee juu ya maji, kwa sababu hapa Dale alikuwa na wasiwasi. Lakini wakati ambapo Lucky Sabe alipomwambia kwamba hey, Dale ni muledi, hakuuliza tena kweli kweli wewe ni muledi? No, yaani ni kusikia biu na kujitupa ndani ya maji bila hata kuulizia tena. Msikilize haya mafundisho ambayo yako hapa. Wakati huo tunajua kwamba yeye alizama wakati ambapo alipokuwa na Jokisabe. Tunaendelea kusoma. Na Jokisabe akaniambia ya ndio njoo katika lugha ya asili, njoo. Kwa hiyo mimi Dale nilitoka kwenye mtumbwi na kutembea juu ya maji ili kwenda kuelekea Jokisabe. Sikilize kwa makini. Hisia za kutembea juu ya maji zilionekana kuwa za ajabu kwangu. Ni kawaida, hata sisi wenyewe hatujui ni namna gani unapotembea juu ya maji unajihisi namna gani. Ni yeye mwenyewe anatuambia. Nilihisi kama ninatembea kwenye matope yanayosonga, yaani matope ambayo Ndivyo alivyojihisi anapotembea juu ya maji. Hey. Loba. Uja. Mitume walikuwa na namna nyingine, sio kwamba labda baada ya kutembea hapa ataanza kujivimbisha kusema hey, we Jabea umeshawahi kutembea juu ya maji? Mimi nimeshawahi. No, ni mambo mengine ni tofauti. Yani ni watu ambao wanajua ukweli ni kitu gani. Halafu anasema nilihisi kama ninatembea kwenye matope yanayosonga, lakini nyepesi juu ya uso. Lakini katika kuona jengo mama Diba, sikilizeni kwa makini. Lakini katika kuona jengo mama Diba, yani nguva ya majini, kupitia macho yangu ya roho chini ya ziwa, na kwamba upepo ulikuwa mkali, mimi Dale niliogopa. Na nilipoanza kuzama nililalamika, Muledi niokoe. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea ni nini? Wakati alipokuwa akitembea pap juu ya maji, Jokisabe yuko mbele yake juu ya maji, macho yake alifunguka ndani ya ziwa, akaona jengo akaona demon, akaona mnasema mami wateza wa wengine jinsi wanavyosema mami wataweza sijui samaki mtu bo jinsi wanavyoita majini, akaona kwa macho ya roho yake, lakini sio kwamba ukienda ndani ya ziwa utakutana utaona nani demon, hapana, huwezi ukaona. Ni kwa sababu macho yake yalifunguka ya roho, ndipo akaona. Iye alipoona aliogopa, na hiyo ndio ilifanya kwamba hata ile imani ambayo ilikuwa nalo boom likatitia, akaanza kuzama. Akasema hey, Jokisabe, afadhali leta, afadhali nishike hapa, nimemalizika. Mimi Dale niliogopa na nilipoanza kuzama nililalamika, Muledi niokoe. Na mara moja Jokisabe akanyosha mkono wake na kunishika na kuniambia, ewe mtu wa imani haba, kwa nini umetia shaka katika uwepo wangu? Alama ya kuuliza. Historia tunajua jinsi ilivyotendeka. Hapo ni mwanaume ambaye aliogopa alafu akazama. Lakini sasa hapa wakati ambapo Jokisabe, wakati Lucky Sabe alipomwambia huyu ni Muledi, hata uoga hakuwa nao, labda kuna chini kuna jengo ambayo itafanya, hakuna swala, yeye akajirusha sasa mwenyewe chupi. Sasa atazama, atazama, hawezi akazama. Kwa nini? Tunaenda kwenye Kudumane, tunarudi sura yake ya 60 mstari wa 8 hadi 21. Hapo Dale amejitupa ndani, anajua kuogelea, anajua kuogelea kabisa bila matatizo. Msifikiri kwamba labda alizama, hakuzama. Hiyo sio wakati ambapo alikutana na Jokisabe. Hapa ni wakati mwingine, hapa hakuzama. Wale mitume wengine wakaja ndani ya mashua wakikokota wavu uliokuwa umejaa samaki. Anaelezea Dale kwamba yeye aliendelea kuogelea, hakutaka kwa sababu aliona Jokisabe. Alafu wenzake wakakokota sasa mashua ili kwamba wafike ufukoni. Waliposhuka pwani, yeye anaelezea, anawaona jinsi wanashuka pale, tukaona wote sasa, wakaona makaa yakiwaka na juu yake, juu ya chakula ya nani ya makaa, chakula kisichotokana na wanyama, kuna mkato na mkate. Yaani wakati walipofika wakaona kwa umbali kuna makaa ya moto ambayo yanawaka na juu yake kuna chakula. Nani alifanya hivi? Huyo ni Jokisabe. Anawapatia mafundisho, lakini hicho chakula wanawaambia kwamba hakina swala la nyama aiza samaki ndani yake. Yaani ikitokea kwa mfano roho waagizo kula vitu, akikuletea chakula siku moja, mfano hata kama ni mchuzi, usifikiri kwamba mchuzi kutakuwa samaki ndani za mchuzi za nyama, no, hilo halipo. Kwa roho za agizo kula vitu, hilo halipo. Maana chakula cha nyama aiza nini, no, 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 hawawezi wakafanya mambo kama hayo. Tofauti na huyu Mungu wa Biblia Yahweh Elohim El Shaddai ambaye katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 alikuja kula nyama ya ng'ombe ambayo Abrahamu alimchinjia na akanywa na maziwa kubi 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 akaja. Imeandikwa, sio kwamba mimi ndio imo Mwanzo sura yake ya 18 na ukiendelea vrrr hadi 19 utaona Mungu Abrahamu alimwandalia chakula pale, akamwambia nitakufanyia nyama nini ng'ombe kabisa. Akasema haina shida, wewe fanya, tunakusubiri tu. Mungu akakaa pale anatulia, anasubiri Abrahamu wanatengeneza chakula huko. Ah, no. Ah. Kuna mambo mengine kweli unasoma unasema "Ih, lakini kweli Mungu akasubiri chakula, yeye akasubiri chakula. Sijui kilichukua masaa mangapi, eh? Hatujui. Kikaletwa, kikapakuliwa. Sijui kama Mungu ndio alipewa nani nyama kubwa hata kidogo, sijui, haijaandikwa. Akaanza kula, wakala. Abrahamu akaweka na maziwa pale, Mungu akachukua na maziwa, akakunywa, akakunywa, akamaliza safari yake tu, wakaondoka. Sasa waende sasa Sodoma na Gomora kule kwenda kuangamiza mambo kama hii. Historia mnaweza mkasoma huko, lakini wanawaonyesha kwamba Jokisabe tu wakati alipofufuka, swala la nyama za samaki hilo alipo tena kwake, hawezi akala tena. Lakini hapa hatusemi kwamba tutaendelea. Kwa hiyo sasa Jokisabe alitaka kuwafundisha kwamba yule Jokisabe ambaye mlimtambua kabla ya kufariki na kufufuka ni tofauti, ambaye mlikuwa mkila naye pamoja, mkinywa pamoja, ameshakuwa tofauti, sio tena yule ambaye mlimtambua. Ndio maana hata wakati anapowatayarishia chakula, anapowapatia chakula, sio kwamba kitakuwa chakula ambacho kinahusiana na swala la nyama au za samaki. Hapana, sio hivyo. Jokisabe alituambia, nyonesheni, kuna mabano, ingawa tayari alijua samaki hawa wachache ambao mmevua. Kwa hiyo Jokisabe akamwambia kwamba okay, mnionyeshe, ingawa najua samaki wachache ambao mumewavua. Katika mafundisho haya samaki hao watawakilisha sasa wale wanaoishi katika dhambi. Sikilizeni kwa makini, wale wanaoishi katika dhambi, wasioanzishwa, wale wasiomjua Loba. Kwa hiyo tutaenda kuwachukua katika nyavu wa agano kupitia mafundisho ili kuwatoa katika maji ambayo maji yatawakilisha mataifa, ili kwamba waje watoke katika hizo takataka za dini, imani za ajabu ajabu ambazo hazina mbele wala nyuma, wakubali ukweli wa asili ambao uliletwa na ambao upo kwa ajili ya kuwarejesha nyumbani na waondokane na utumwa wa kiroho na hadi kimwili ambao watu weusi kwa wakati huu wanaopitia. Kwa hiyo atawakilisha hivi. Ndio maana akasema mimi Dale niliingia kwenye mtumbwi na kuuvuta wavu ufuoni uliokuwa umejaa samaki wakubwa 153, na ingawa walikuwa wengi hivyo, wavu haukukatika. Jokisabe akatuambia hivi, njohoni mle chakula kisicho cha nyama mbele ya uwepo wangu. Akawakaribisha kwenye chakula ambacho kiko pale, na hakuna hata mmoja wetu aliyethubutu kumuuliza wewe ni nani, kwa kujua kwamba alikuwa muleji. Sasa watu walijua kwamba huyo ni muleji, hawana haja tena ya kumuuliza. Jokisabe akaja akatoa mkate na kutupa sisi, hapana yeye. Alifanya hivyo hivyo na chakula kisicho cha nyama, kwa hiyo akawagawia. Sasa ni yeye ndio aliwapatia chakula, na tunajua kwamba mkate utawakilisha yeye Jokisabe, maana anasema yeye ni mkate uliotoka katika agizo kuu la vitu, utawakilisha hivyo. Kwa hiyo hayo ni mafundisho yaliyotaka kuonyesha wa mitume waone mambo tofauti, sio kama gisi wanavyofikiria. Namna walivyomuona kabla ya kufufuka ni tofauti na baada ya kufufuka. Lakini sio kwamba kwa sababu wakati huo Jokisabe hakuruhusu kwamba wale nyama wala samaki, lakini haikumaanisha kwamba siku ambayo iliyofuata kwamba hawakula tena samaki, hawakula nyama. No, hapana. Ilikuwa kwa sababu ya mafundisho tu kwa siku hiyo hiyo, kwa wakati huo huo. Na tunapoongea hivi hatujasema kwamba kula nyama ni vibaya. Kitimoto. Sio vibaya. Ni unakula samaki ambaye amechomwa ni vizuri. Lakini unapokuwa katika hali nyingine sasa, kama gisi Jokisabe alivyokuwa, hapo hawezi tena kaa kwa sababu ni kitu kingine. Ndio maana msiingie kwenye mawazo mengi. Sasa hivi kweli samaki tunamla anafariki namna gani? Msijiulize sana, kuleni. Kama ni samaki kula, nyama ya nguruwe kula dada. Kula chakula ni vizuri. Hapana kuuliza uliza amefariki namna gani, amefanya namna gani. Ukijiuliza haya maswali utakufa njaa na hautakula tena katika dunia hii. Walimkaba, Alifanywa namna gani? Hivi nguruwe wanamchinja namna gani? Hilo sio tatizo lako. Awe tu kwamba labda hakufariki mwenyewe, lakini kama amechinjwa amekula tu, tatizo liko wapi? Lakini ukiingia katika dhana hiyo ya kutafakari wanyama jinsi walivyokuwa, walikuwa wakizungumza na watu hivi, wanafanya hivi, wanasema hey, hapa utakula tu mboga za majani, na sio hivyo. Mwili wetu unatakiwa nyama pia na samaki. Kwa hiyo sio vibaya, ni vizuri. Dale anaendelea kusema kwamba sisi mitume tulipokwisha kula, kwa sababu Jokisebe hakula, hana haja ya kula tena. Jokisebe akaniambia, kuna nukta mbili. Dale, je, wanipenda mimi kuliko hawa wanipendao mimi? Alama ya kuuliza. Tunaingia kwenye funzo lingi. Kwa nini Jokisabe hakuwauliza mitume wengine, bali anamuuliza Dale? Kwa nini Dale? Mimi nawaambia Dale ametoka mbali. Huyu Dale huyu msimuone, ametoka mbali. Alikuwa na hali ambayo huwezi ukaamini, lakini neno litakiwa kumchonga vizuri, kwa sababu ni jiwe, ni ngumu. Ndio maana majina, unapopewa jina, ndugu yangu, usifikiri kwamba unapewa tu kwa sababu unapompatia mtoto wako jina, tambua maana yake kwanza, kiroho inamaanisha kitu gani. Usimpe mpe tu kwa sababu ya kumpa. Kuna majina yanaendana na watoto. Kuna ndugu fulani, kuna mtu mmoja ambaye tulikuwa naye alikuwa anaitwa Mateso. Hakika maisha yake alikuwa ni mateso eh? Aya, alikuwa ni mateso eh? Ni mateso kweli kweli. Jina lilo likaendana na mtoto eh? Mizigo yeah. Inaweza kuwa mizigo mibaya kama usipotembea kulingana na ukweli. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo lazima majina tuwe tunaangalia majina ambayo tunapatia, na lazima watu wapambane sasa na majina yao. Unapoona kwamba jina lako ni hivi, basi pambana nalo ili kwamba lisichukue nafasi kwako wewe uliweze. Kwa sababu ndio maana mizigo inaweza ikawa ikiwa kweli kweli uko katika ukweli, wewe unaweza ukabeba mizigo ya watu wengine, lakini mizigo isikufanye kwamba labda unashindwa hata kutembea, nani umeshaanza kuanguka. No, hapana. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo. Yeye Dale, yeye atawakilisha mtu ambaye yeye anapenda kuwa na bidii. Sikilizeni sasa hapa, ambaye anapenda kuwa na bidii, lakini tena mtu ambaye atatoa ahadi bila kutekeleza. Hii ndio hali ya Dale, mtu ambaye anapenda kuwa bidii na bidii, anapenda kufanya hivi, lakini anatoa ahadi hatekelezi. Anaongea na Joki Sabe, nitakufa na wewe. Kunapotokea kidogo, huyu anamkana. Kwa hiyo huyu ni Dale ambaye tunaongelea hapa. Ndio maana hata kwa wakati huu mtu anaweza kusema, mimi nampenda Loba. Oh, Loba. Kunapotokea mwanamke anatokea tu boom, masuala ya Loba yanapotea, mwanamke anambeba. Kuna ndugu mmoja ambaye tulikuwa naye katika kundi wakati fulani, alikuwa anaishi Japan. Sasa akasema kwamba anapenda kufanya safari ya kwenda Wase, zaidi sana wapi? Rwanda. Muledi kuna wakati hapa akasema unaenda Rwanda ya? Ni vizuri uwe makini. Muledi alijua kwa nini, kwa sababu anajua kwamba kuna wanawake huko, na kama vile hata Tanzania hapo inajulikana jinsi eh. Bo, wakati alipoenda Rwanda hadi muda huu ambao anawaambia ndugu yetu tumempoteza kabisa. Ebe alishikwa na mwanamke huko hadi akaandika kwamba nachukua kwanza stop kwanza kushiriki katika mikutano. Alafu sio kwamba amekata neno hapa, lakini mwanamke alimuweza. Lakini utakuta kabla ya hapo alikuwa ni Loba, Loba, mimi nampenda Muledi ha! Lakini tatizo kidogo pa swala la Loba yani inaenda, unamwambia bwana Loba namna gani? Ah, bwana unajua maisha bwana. Ndio hivi hivi ndivyo huyu Dale alivyokuwa. Jokisa yuko pale, mimi nitakufa na wewe sasa, utanikana. No, mimi siwezi. Na inapofika kweli kweli ndio huyo. Puf. No, no. Dale. Hii ndio ilikuwa kwa sababu Dale kwa kweli jiwe ni jiwe tu. Dale alikuwa ni mgumu na alipitia mambo mengi, kwa sababu tukiangalia matukio aliyoyapitia, ah, alafu neno lina uvumilivu kwa namna moja za nyingine, kwa sababu mtu anapokuwa kwamba kweli kweli amechaguliwa, ya atakuwa amechaguliwa tu. Neno lina uvumilivu kweli kweli, kwa sababu lilimbeba polepole likamtengeneza vizuri, na mtaenda kuona namna gani alivyotengenezwa.
Sasa alikumwacha kwa sababu anajua kwamba ni mtu ambaye ni mzuri, yes, lakini ana ugumu fulani, kwa sababu mnapoangalia vizuri, wakati ambapo Jokisabe anachukua maji anaanza kuosha mitume, anafika kwake Dale, anasema no, hapana, hauwezi ukaniosha wewe. Huyu ni Dale huyo, hauwezi ukaniosha mimi Jokisabe. Akasema usipokubali hautakuwa nami katika ufalme wa agizo kula vitu. Akasema oh, kama ni hivyo basi unioshe nako miguu nako mikono na kichwa. Sema, huyu ni Dale huyo eh? Huyu ni Dale huyo. Yaani yeye alikuwa mtu mwingine ambaye yuko tofauti. Huyo huyo Dale wakati ambapo Jokisabe anakuja kufanya nini? Kushikwa na wazungu na damu mchanganyiko. Hey, akachukua panga akakata sikio la mtu. Huyu ni Dale. Jokisabe akasema no, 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 no. Huyu unafanya namna gani? Akachukua sikio akarudisha. Huyu ni Dale. Na huyu ambaye anasema kwamba nitakufa na wewe tena, ndio huyu huyo alienda kumkana. Sasa huyu mtu wa namna hiyo lazima atengenezwe ili kwamba awe vizuri, kwa sababu ni jiwe, lazima ulichonge vizuri ili liwe sawa. Sasa hapo ndipo sasa Jokisabe anaanza kumchonga yeye kama vile mwalimu atamtengeneza ili kwamba awe Dale wa kweli. Sasa ndio maana tukaanza kusoma hapa, sisi mitume tulipokwisha kula, Jokisabe akaniambia, Dale, je, wanipenda mimi kuliko hawa wanipendao mimi? Ndipo anamuuliza Jokisabe akaniambia, Dale, je, wanipenda mimi kuliko hawa wanipendao mimi? Mimi Dale nilimjibu Jokisabe, ndiyo mledi, unajua kwamba mimi kuna mabano, yani roho nakupenda. Hapa ni roho ambayo kweli kweli ilikuwa napenda kabisa Jokisabe bila wasiwasi, ni kweli. Jokisabe aliniambia, lisha wanakondoo wangu, kuna mabano, vijana wasioanzishwa walioneemiwa. Mnasikiliza eh? Maana yake ni nini? Hapa Jokisabe anamwambia lisha wanakondoo, msikiliza maneno, lisha wanakondoo wangu, yaani vijana wasioanzishwa walioneemiwa. Kwa nini? Kwa sababu vijana ni watoto, si ndio? Hawawezi kuchukua mtu mkubwa ambaye ana namna yake ya kuona vitu kwenda kuanzisha watoto wadogo hapa. Kwa sababu watoto bado ni dhaifu, unatakiwa kuwa na uzoefu ambapo ukizungumza nao wakakuelewa vizuri. Ndio maana unapomwona mzaliwa wa pili, ndio maana walio wengi wasema mbona bado kijana hivi, kijana hivi, kijana hivi. Wanapoona kundi ambalo tupo sisi wanafunzi walio wengi sema bwana vijana vijana na sasa nyinyi mnapenda kitu gani? Ni kwa nini inasumbua watu walio wengi? Maana wanafikiri kwamba unapokuwa kijana haujui uzoefu, hauna uzoefu wowote. Ukiwa mtu mzima umeshakuwa na mvi kichwani, sema aha, hawa ndio watu wa hekima. We, unafikiri kuwa na mvi kichwani ndio hekima aweza ishi nani? No, sio kwa namna hiyo, hapana. Hapana. Maana ukiangalia hivyo mzaliwa wa pili utasema hey, mbona kijana mimi anatakiwa kuwa kijana. Lakini katika kundi tuna rika zote zipo, rika zote zipo. Hivi ndivyo ilivyo. Maana mzaliwa wa pili kabla ya uumbaji yeye yupo. Ni mwili tu ambao nao aliochukua ndio utamfanya kuonekana kwamba ni ndogo. Kabla ya Abrahamu, kabla ya Sango kuwepo, yeye yupo. Yeye yupo. Kwa hiyo kuna mtu aidha, kuna watu ambao wameshapitia katika mambo kadhaa, wameshakuwa watu wazima kweli, wameshakuwa na namna nyingine ya kuona vitu. Na kwa aina hii ya watu ambao tumetoka katika mtego huu wa shetani mlima bobe, watakiwa pia kijana roho ambao tunajua kwamba roho ilikuja kwenye mwezi wa 6 wa ujauzito, anakuwa ni mdogo tu, kwa sababu mwili ni mkubwa kwa roho. Naposema roho ya mtu katika linaonekana, kwa sababu roho inakuja kwenye mwezi wa 6 wa ujauzito wa mama. Mwili umeshatengenezwa kwenye mwezi wa 5, mwili wote umekuwa kikawaida, mwili ambao unatakiwa kuzaliwa vizuri umeshakuwa vizuri, lakini bado uhai bado haujakuwa. Inapofikia mwezi wa 6 ndipo sasa roho ya mtoto inajizirisha ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo roho ni mdogo kuliko mwili, lakini yeye anajifunza sana mapema na haraka, anaelewa zaidi kuliko mwili wa kimwili. Jokiseb alimuuliza mara ya kwanza ambayo iliwakilisha kuhusiana na roho yake. Jokiseb akaniambia mara ya pili, Dale, wanipenda? Mimi Dale nijibu, ndiyo Muledi, unajua kwamba mimi kuna mabano nafsi na kupenda wewe. Jokiseb aliniambia, lisha kondoo wangu, kuna mabano wasioanzishwa walioneemiwa. Hapa sio tena lisha wanakondoo, no, lisha kondoo wangu, kwa sababu hapa inaongelea sasa nafsi ambayo haitakuwa tena inashawishiwa na mwili. Hapo hiyo nafsi imeshakuwa mkubwa, hapa anaanza kufunzwa, ameshaanza kuwa mkubwa. Sasa ndani ya Biblia za kisasa watu hawawezi wakaelewa. Kwa nini Kristo anakuja kumuuliza Petro, unanipenda? Petro anasema ndio. Petro anasema ndio. Tena namuuliza unanipenda? Ndio. Tena namuuliza kwa nini anamuuliza mara tatu yote hii, hajui jibu ambalo alimpatia? No, watu hawawezi wakapenya hata ndani ya Biblia za kisasa hawawezi wakapenya, kwa sababu Kristo alikuwa akimtengeneza nani? Petro. Dali alianza kwanza na roho yake, ndio ikasema ndio nakupenda. Akashuka akaongelea kuhusiana, akasema unanipenda, kuhusiana na nafsi yake, nayo pia ilikuwa tayari. Kuna baki sasa mmoja sasa ambayo ni mwili wake wa kimwili, nayo pia ili akamilike kabisa. Ndio maana alimuuliza, watu hawawezi wakapenya, sema, mbona amejibu tu, jibu ni lile lile, naye pia anaendelea na kweli mtaona. Jokiseb akaniambia kwa mara ya tatu, Dale, wanipenda? Msikilize sasa, mimi Dale, kuna mabano mwili. Basi nilihuzunishwa na kile Jokiseb alikuwa ameniambia kwa mara ya tatu, je, unanipenda? Kwa sababu mwili ndio ulikuwa mgumu sana, ndio ulitakiwa zaidi sana, yaani yeye ndio alikuwa mwili. Sasa atasema namna gani? Na mimi Dale nikamjibu, Muledi, unajua kila kitu. Oh, loba! Hapa sasa jibu ambalo amelitoa ni tofauti na jinsi alivyoanza kujibu, kwa sababu huku juu tumeona kwamba anasema ndiyo Muledi, unajua kwamba mimi nakupenda wewe. Ndivyo alivyosema huku juu kwenye roho yake na nafsi. Lakini hapa anasema Muledi, unajua kila kitu, unajua kila kitu. Ni kwa sababu tayari ameshaanza kutengenezwa, ndio maana akatambua sema, hey, Muledi wewe, unajua kila kitu, unajua kwamba ninakupenda wewe. Kwa nini asianze kwanza unajua kwamba nakupenda wewe, alafu amalizie sasa unajua kila kitu? Lakini kwa sababu ameshafunzwa tayari, roho yake imeshaanzishwa, imeshatengenezwa, nafsi imetengenezwa na mwili pia umetengenezwa. Kwa sababu alipenya mafunzo akasema, hey, awe nilikuwa mgumu eh. Ndio maana aliingia sasa katika sasa sema, akahuzunika sema, hey, ndivyo ilivyokuwa eh. Hapana. Hey. Unajua kwamba ninakupenda wewe. Jokiseb aliniambia lisha kondoo wangu, yani wasioanzishwa walionemiwa. Hapa jiwe limemaliza kutengenezwa, limekuwa na umbo nzuri sasa. Hivi ndivyo alivyo Jokiseb baada ya kumaliza kumtengeneza sasa atamweleza, sasa atamwambia, kwa sababu amemaliza kumtengeneza, atatumwa sasa katika ukweli, katika ukweli nakwambia, ulipokuwa kijana ulijifunga mkanda, ulienenda katika ukweli wako na kwenda popote ulipotaka, lakini hivi karibuni, hivi karibuni utanyosha mikono yako na Mudimu Sanki ataweka mkanda, kuna mabano, yani ukweli wa kiroho juu yako na kukupeleka mahali ambapo hukufikiri. Kwa sababu wakati ulipokuwa bado Katika mambo yako ulifanya kile ambacho ulipenda. Kama unaenda kuvua, unaenda kuvua, unaenda unafanya hivi, lakini wakati huu sasa ni Mudi mwenyewe, yani Roho ndiye atakaye kuvika sasa mkanda ambaye ni ukweli, ili sasa kwenda sasa kutangaza Injili sehemu ambapo haukufikiria kwenda, Mudi atakuambia uende sasa, kwa sababu hautatembea tena kulingana na mapenzi yako wewe, no, utakuwa sasa mtu ambaye tayari umeshakuwa na Mudi ambaye unaongozwa, unajua nini cha kufanya. Haya mambo ambayo yaliyokuwa hapo walikuwa wanaongea wao wawili, hawakuwa wanafunzi wengine hawakuwa pale. Haya mazungumzo hapa, jinsi anavyoongea naye, unanipenda kuliko wale, alikuwa anaongea yeye, wao wawili walikuwa wawili wanazungumza, wengine hawakuwa. Baada ya kusema hivyo, Jokisabe akaniambia nifuate. Kwa hiyo sasa, baada ya kumaliza kila kitu, akamwambia sasa basi nifuate sasa. Nami Dale nikageuka nikaona Lucky Sabe akija nyuma yetu. Kwa nini Lucky Sabe kila wakati? Kwa sababu kikawaida tunajua kwamba wakati mtu anapozungumza, ikiwa na kokota ndugu fulani kuja kwa tuzungumze, kikawaida ni mambo yetu sisi wawili, haitakiwi mtu mwingine aje. Lakini kwa nini Lucky Sabe yeye anakuja? Kwa nini Lucky Sabe anakuja? Kwa sababu Lucky Sabe ambaye atawakilisha msamaha, na katika msamaha ni upendo, yaani hakuna kipingamizi kwa upendo. Upendo unapenya, unaingia tu, hauna wasiwasi yoyote, yeye anaingia. Sasa alipomuona Lucky Sabe anakuja, akasema ikiwa mimi nilifanyiwa haya, nilitengenezwa na huyu mledi wangu huyu hivi, sasa najua huyu kijana wetu ambaye ni Lucky Sabe, yeye sio kama mimi, si mgumu. Ikiwa mimi nilikuwa hivi, sasa yeye nini kitatokea kwake? Yeye atakuwa namna gani? Hizi ndio swali alijiuliza Dale. Ikiwa mimi mgumu hivi, nilifanyiwa hivi papa papa, sasa yeye Lucky Sabe. Sasa watu wanajuana, hata unaweza kuwa katika ukweli, kila mmoja na namna yake, kila mmoja na namna yake ya kuishi. Na ndio maana mkisoma maandiko ya mitume mtaona kila mmoja alikuwa namna gani. Kwa sababu Dale, unaposoma maandiko ya Dale utaona alikuwa hivi kabisa. Hata katika maandiko alikuwa tu yaani ni wale ambao wanasema ni kama vile leo, Yesu ananiokoa, yeye anaweza kaja kwanza, Yesu hajawahi kuwepo. Boom, anajiendea. Yaani alikuwa tu boom boom boom. Amini hivyo. Na ni kweli. Na ni kweli. Lakini Lucky Sabe ambaye ni upendo atakuja. Unajua Bwana, muelewe kwamba huyu Yesu hajawahi kuwe. Hivyo ndio mazungumzo yalivyo kati ya mitume. Kila mmoja na namna yake ya kuzungumza, kila mmoja na namna yake jinsi alivyolelewa. Nami Dale nikageuka nikaona Lucky Sabe akija nyuma yetu. Dale akaona Lucky Sabe anakuja. Kudumane Mula yeye anamwambia Dale, wewe nifuate kwanza. Hicho ndio kitu ambacho Kudumane alimwambia. Sasa Dale anaona Lucky Sabe ambaye ni msamaha, ambaye ni upendo, akajisemeza mimi, ikiwa mimi ambaye ni mgumu wa namna hii nimetengenezwa hivi, sasa huyu jamaa ambaye ni Lucky Sabe, ambaye ni msamaha, ambaye ni upendo kwake yeye itakuwaje? Kwa sababu najua kwamba yeye hana haja ya kutengenezwa. Mimi Dale nilipomuona nilimwambia Jokisabe, na Lucky Sabe mledi. Sasa mledi sasa na Lucky Sabe. Jokisabe akaniambia ikiwa nataka abaki katika hali inayoonekana hadi nitakapokuja, hilo lina umuhimu gani kwako? Wewe nifuate mimi. Haikuhusu. Nifuate wewe, mwache, kwa sababu huyo unayeongelea hana haja kutengenezwa, ameshakuwa tayari yeye, hana haja. Ni wewe ndio ulikuwa mgumu, ndio maana unatakiwa kutengenezwa, yeye hana tatizo. Wewe nifuate. Inakuhusu kitu gani? Hicho ndicho kilichotokea kwa baadhi ya mitume baada ya kufufuka kwa Kristo. Yaani Kristo alipenda tu kuonyesha kwamba kwa kweli yeye kama alivyokuwa kabla hajatoka katika hali inayoonekana, alikula nao, kuna mambo mengi walifanya, Lakini anapofufuka anakuwa mtu mwingine, hawezi akafanya mambo kama jinsi walivyokuwa wakifanya hapo awali. Kuna mengine ambaye hawezi akala tena kwa sababu hana haja, ameshakuwa kama roho, hawezi kula vitu. Na hayo mambo watakiwa waelewe vizuri na namna gani uumbaji ulivyopita na majina ambayo waliokuwa nayo, umuhimu wa hayo majina pia ni kitu gani. Ni huo ujumbe wa leo ndugu zangu, natumaini kwamba utawasaidia ili kupenya maarifa ya kweli, na hapo ndipo mnatambua kwamba mwalimu wa kweli ni Zurula 100. Hakuna mwingine ambaye anaweza akalinganishwa na mwalimu wetu. Luba anaendelea kujitukuza.